360 on Saturday bado ipo hewani. Tupo na mgeni wetu wa kwanza anaitwa Tumaini Makene. Tumaini Makene yeye ni mkuu wa idara ya mawasiliano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tupo naye hapa leo kuzungumza mengi kuhusiana na ulingo wa siasa, lakini na chama chake pia. Kubwa ni lile la kufanya maamuzi ambayo tumeanza kusikia minong'ono ya hapa na pale ya kwa kusimamisha mgombea kwenye majimbo baada ya tamko lile lao la kwanza lililokuwa limetoka la kwamba kwenye yale majimbo wasinge ama kwenye chaguzi za hivi karibuni wasingeshiriki kwenye hizo chaguzi. Nini kimebadilika? Wamebadilishaje hii gia angani na matokeo yake ni nini? Ama kushiriki ama kutoshiriki kwao kwenye hii michakato ya chaguzi hasa hizi ndogo ndogo za hivi karibuni ina athari gani ama ina manufaa gani kwa taasisi yao na demokrasia kwa ujumla? Tutazungumza naye, ameshafika hapa. Karibu sana Bwana Tumaini.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mambo yanasemaje huko?
Kama kawaida.
Harakati za chama zinakwenda.
Yes, tusonga mbele. Yeah.
Tuanzie kwenye gia.
Tuanzie hapo kwenye gia angani. Kwa nini mmeamua kushiriki uchaguzi? Na hapo awali mlikuwa mmetoa tamko la kwamba hizi chaguzi za hivi karibuni mngefikiria kutoshiriki kwa sababu ya baadhi ya mambo mawili matatu ambayo mnaeleza kwamba hayajakaa sawa.
Haijakaa sawa.
Ya kwanza nianze kwenye umesema minong'ono, sio minong'ono tena.
Ni taarifa rasmi.
Sasa tayari tangu jana tushasema, taarifa jana tumetoa taarifa kwa vyombo vya habari na taarifa kwa umma kwamba kamati kuu ilikutana kwa dharura kuanzia juzi tarehe 19 kuanzia majira ya mchana Beach Hotel na mpaka jana ikamaliza vikao vyake hivi vya siku mbili ambavyo vilikuwa vya dharura, na ikafanya maamuzi makubwa mawili, moja tu jana tu ya communicate kwa umma. La kwanza, uamuzi wa kushiriki uchaguzi wa majimbo ya Siha na Kinondoni. Lakini lingine ambalo tunakuwa sambamba na hilo, ikafanya uteuzi kwa mamlaka yake ya katiba kwa chama chetu, kamati kuu ina mamlaka ya mwisho ya kufanya uteuzi wa wagombea ubunge. Kwa ikafanya uteuzi wa wagombea ubunge wa majimbo ya Kinondoni na Siha. Kwa hiyo Kinondoni akateuliwa ndugu Salimu Mwalimu Juma kugombea jimbo la Kinondoni, na jana hiyo akaenda kuchukua fomu, na leo baadaye majira ya mchana atarejesha. Kwa upande wa Siha akateuliwa ndugu Elvis Christopher Mosi ndiye atatuwakilisha kwa upande wa Siha, na jana pia amechukua fomu, na leo baadaye mchana majira ya mchana atakuwa anarudisha hizo fomu. Kwa hiyo ni uamuzi ambao uko ndani ya mamlaka ya kamati kuu. Na kamati kuu kama utakumbuka ndio pia ilifanya maamuzi na baadaye ikaja ikashirikiana na vyama vingine kutangaza uamuzi wa kutoshiriki. Lakini hatukusema kwamba tushiriki tu kwa sababu kwamba for the sake of tushiriki. No. Tulisema kwamba tunahisi kuna masuala makubwa kama taifa yalistahili kupata attention ya taifa yajadiliwe kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Kwa sababu tuliamini kwamba hasa baada ya uchaguzi wa kata 43 hatukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi wa demokrasia. Na sisi kwetu hiyo tulikuwa swala kidogo litupatia alert kubwa kwamba inapofikia mahali uchaguzi unakuwa kama jambo la kawaida tu vile, au kula ya mwananchi mmoja mmoja kama karatasi ya kawaida vile, ni swala ambalo kidogo litupatia shida. Uchaguzi ule ulikuwa na matatizo mengi sana ambao kwa kweli hakuna uchaguzi, kuna uchafuzi. Kwa hiyo tukasema masuala haya yafanyiwe kazi na mamlaka husika na wadau wote wakutane kwa pamoja ili waweze kujadili. Sasa mpaka sisi tunapozungumza hapa mimi na wewe, hakuna hatua yoyote ambayo tuliona kwamba ilistahili kuchukuliwa na vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuendelea kukaa nje ya ulingo, kwa sababu tuliamini kwamba tumefanya uamuzi wa busara ili wadau wote kwa pamoja wakutane wajadili mustakabali mzuri wa taifa. Lakini ambao tulihisi wanatakiwa kuitisha vikao vya namna hiyo hawataki kufanya hivyo.
Unachokisema ni kwamba mlikuwa mmechukua hatua ya kususia chaguzi kama sehemu ya kuongeza pressure kwa wahusika kuyashughulikia yale ambayo mnaamini hayajakaa sawa. Si ndio hivyo?
Yes,
Lakini kwa mujibu wa maelezo yako sana najaribu kutoa baadhi ya maelezo, sio? Lakini baada ya kwenda na kuona kwamba hakuna kinachobadilika pamoja na kususia kwenu, mmeamua kurudi ulingoni. Ndio sababu unaoisema hivi?
Yeah, ngoja niweke vizuri hivi. Wakati tunatangaza msimamo pale College Hotel, tulisema wazi kwamba mambo fulani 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 tunafikiri yanatakiwa yafanyiwe kazi.
Okay.
Hiyo ni baada ya chaguzi ndogo za madiwani.
Kama hafanyiwi kazi, yes, kata 43. Kama hafanyiwi kazi, maanake uchaguzi huu unapaswa uhairishwe. Uchaguzi wa Januari 13 wa majimbo matatu kwa maana ya Longido, Songea na wapi jingine lile Kwa majimbo matatu Januari 13. Kasema kama mambo haya hayafanywi kazi, basi ni bora uchaguzi huu uahirishwe ili kupatikane muda wa kuweza kufanya tafakuri ya kina ya masuala haya. Sawa, na kama hautaahirishwa,
Mlikuwa mna address hiyo kwa nani au mlikuwa mnaitoa tu hewani?
no, kwa sababu mpaka tuliandika barua kwa tume ya uchaguzi ambao tunajua ndo mdau mkubwa ambaye anaweza akafanya wadau wengine wote wakutana pamoja.
Yaani mlikuwa mnamwambia nani? Kwa? Na reaction ya tume ilikuwaje?
Mpaka sasa tunavyozungumza na kujawa na reaction ambayo ni positive juu ya masuala makubwa ambayo tuliyazungumza. Sasa
Na mlitoa ile mlipeleka hiyo barua kukiwa kuna muda kuelekea katika chaguzi za Longido.
hakuna muda wa kutosha sana, muda wa kutosha kabisa.
Kwa hiyo muda ukafika hakuna majibu.
Hakuna majibu yoyote. Mpaka sasa tunavyozungumza mimi na wewe hapa, hakuna majibu kutoka taasisi rasmi kwa maana ya tume kwamba tumekubali kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na mambo yaliyofanyika uchaguzi wa kata 43 yalikuwa masuala ya wazi sana. Hakuna mtu ambaye hakuona kwamba umwagaji damu mkubwa sana ulifanyika. Hakuna mtu ambaye hakuona kwamba mawakala wetu kwenye vituo waliondolewa. Hakuna mtu ambaye ajui hapa leo kwamba wakala wetu mkuu kwa mfano wa kituo kata ya Saranga, Boniface Jacob ambaye ni meya, alikamatwa kabla ya muda kwenda kuhesabu kura. Hakuna mtu ambaye ajui mawakala wetu walinyimwa makusudi vitambulisho vya kutambulisha vituoni mpaka muda wa kupiga kura unaanza. Karibia saa 4 imeshafika, watu wameshapiga kura, ndio baadaye wanaambiwa ruhusiwa kuingia vituoni. Hakuna mtu ambaye hajui. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba matokeo mara mengine yalibadilishwa kwa makusudi kwa lazima. Kila mtu anajua maeneo kama kule Sofi, kule ambako baadaye wabunge wetu wawili walikamatwa kule Mlimba, ambako recounting imefanyika, bado CCM walikuwa wanazidiwa kwa kula 29. Lakini baadaye kituo kikavamiwa, wakaingia watu mle wa CCM, polisi wakapiga mabomu, watu wakakamatwa. Kule Kiuyu kule kwa jimboni kwa Mheshimiwa Lissu, recounting imefanyika several times, bado inaonekana kuna kula 54 tumewazidi. Lakini mwisho wa siku matokeo yakaamuliwa kutangazwa kwa nguvu ya mkuu wa wilaya. Tena mwenyewe anatangaza, anasema mnataka matokeo fulani wameshinda, afu gari ikaondoka. Kwa hiyo hamna mtu ambaye ajua uchafuzi mkubwa ulifanyika. Kwa hiyo tukasema uchafuzi huu ujadiliwe, na sio kwa sababu Chadema ishinde, no. Kwa sababu tunataka mwisho wa siku wanaonufaika na uchaguzi huu na haki ni mpiga kura yule mmoja mmoja ambaye anaamini kwamba kura yake ina thamani kubwa. So ni hilo tumesema Chadema au sehemu washinde au nani ashinde, hapana, isipokuwa mpiga kura athaminiwe kwa haki yake ya katiba.
Sasa mkakosa majimbo matatu. Mkitegemea kwa pale mkakosa majimbo matatu, sasa mnakwenda katika majimbo mawili. Ina maana kuna mpango ambao mnao wa kuhakikisha kwamba mnachodhani kilitokea katika chaguzi za kata 43 hakitotokea kwenye majimbo mawili.
Baada kama tukifanya tafakuri ya kina sana, na katika hatua za baadaye tutatoa kwa kina sana tafakuri nzima ya kamati kuu juu ya swala la kufikia uamuzi huu. Sababu sio uamuzi mdogo, tulifanya uamuzi wa kutoshiriki ule hakuwa uamuzi mdogo, kwa sababu chama cha siasa moja ya majukumu yake makubwa ni kushiriki uchaguzi. Sababu kupitia uchaguzi unaweza ukafikia malengo yako ya kukamata dola. Sasa kamati kuu imetafakari kwa kina sana baada ya kuwa imechukua zile hatua za mwaka jana Disemba, na ika-address vitu vingi vya msingi sana ambavyo mtu yote mwenye akili timamu alipaswa awe ameviona, na kusema kuna masuala ya msingi hapa yanahitaji kufanyiwa mjadala. Ilikuwa jambo la busara sana. Sasa baadaye tumeona kwamba hatuwezi kuendelea kama watu ambao tulifikiri kwamba wana mamlaka ya kuweza kusaidia mambo haya yasiendelee kutokea hawajachukua hatua hiyo, kwa basi haki yetu tutaendelea kuidai pale pale kwenye uwanja wa mapambano. Kwa lakini swala la msingi ni kwamba wenye mamlaka watimize wajibu wao, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataendelea kuendelea kulialia.
Hebu nikurudishe nyuma kule Makene.
Kama ni haki itadaiwa pale pale kwenye uwanja wa mapambano.
Unapogundua kasoro kwenye uchaguzi, kwa mfano wa udiwani kwenye kata fulani, unatakiwa ufanye nini? Yaani chama kinapogundua kwamba kuna vitu vimekiukwa, utaratibu huwa ni nini?
Hapa nimekuja na hii ni sheria. Hii ni sheria ya vyama vya siasa ambayo ndani yake kuna kanuni.
Ndio.
Okay.
Kanuni ambazo zina kwa sababu baada ya sheria kuwa imetungwa, kwa sababu sheria inazungumzia masuala ya jumla jumla kidogo, kwa zinatungwa kanuni ili kudia masuala yale ambayo ni specific issues. Hii ni kanuni kwa ajili ya sheria ya vyama vya siasa namba 5 mwaka 1992.
Ndio.
Hizi kanuni zimetiwa saini mwaka 2007 na tena waziri mkuu wakati akiwa ni ndugu Edward Lowassa. Zinazungumzia kwa kina sana, na ndio kanuni ambazo mpaka leo bado zinaendelea kutumika, kwamba kama ni wakati wa kupiga kura, kama kuna tatizo limetokea ambaye anatakiwa kulifanyia kazi ni msimamizi wa kituo, pamoja na kama msimamizi wa uchaguzi atakuwepo pia na mawakala. Kuna fomu ambazo wanapaswa ajaze kwenye hatua ya upigaji kura kama kuna dosari yote imetokea. Kama kuna dosari imetokea wakati wa kuhesabu kura, Kuna mchakato ambao umeelezwa kwa uzuri sana kwenye hizo kanuni kwamba kama kuna dosari yote imetokea au wakala amegundua au msimamizi wa kituo amegundua, anapaswa afanye hivi na hivi na hivi, na inaelezea kwa wazi kabisa, ikiwemo kujaza fomu. Kwa wakati wa upigaji kura kuna fomu namba 16, wakati wa kuhesabu kura kuna kura namba 14, fomu namba 14, kuna fomu namba 16 wakati wa kuhesabu, kuna fomu namba 17 wakati wa kujumlisha. Hasa katika uchaguzi uliotokea wakati wa 43 ule, ndio maana tukasema kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa ni uchafuzi wa demokrasia. Mawakala wetu walinyimwa hata hizo fomu, ikiwa fomu za malalamiko. Sasa fomu za malalamiko ukijaza ndio zinakupatia wewe qualification ya kwenda kufungua kesi kwa msimamizi wa uchaguzi.
Ile fomu inapatikana kwa nani? Msimamizi wa kituo anayekuwa pale kwenye kituo husika.
Pale msimamizi wa kituo. Yes, exactly. Yes.
Na kwa kawaida, kwa mujibu wa kanuni ama maelekezo, msimamizi wa kituo huwa ni nani kicheo? Yaani anakuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu unajua, kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi, anaposikia wakala anajua kwamba nyinyi mnaingiza na watu na wenzenu pia wanaingiza watu.
Sasa
Anayewasimamia juu huwa ni nani?
Na umesema sahihi kabisa kwamba tukiingiza wakala maana anasimamia wakala anatokana na sisi, na kwenye kanuni zimeelezea wazi kwamba wakala anapaswa kusimamia maslahi ya chama chake na mgombea.
Sawa sawa.
Kanuni zinasema wazi kabisa kwamba wakala anapaswa kusimamia maslahi ya chama chake
Okay.
Na
na maslahi ya
Na mgombea wake.
mgombea.
mgombea wake. Sasa swali lako linaweza kuwa na mjadala mpana, kwa sababu sasa tunazungumzia namna gani ambayo ni debate ya muda mrefu sana ya umuhimu wa tume kuwa taasisi kubwa ambayo inakuwa na watumishi wake mpaka ngazi za chini. Sasa mwisho wa siku kwamba tume huwa ina co-opt nani, inamshirikisha nani kwamba awe ndio msimamizi wa kituo au msimamizi wa uchaguzi, ni swala ambalo nafikiri ni swala mjadala mkubwa sana. Wakati fulani tume wakati wa mchakato wa mabadiliko ya katiba mwaka 2010 ngapi, 13 14 ile, tume wenyewe walikiri kwamba hawana uwezo wa kusimamia uchaguzi huru na haki kwa sababu hawajitoshelezi kama taasisi imara. Walikiri wao wenyewe. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mazoea yaliyopo ni kwamba mara nyingi kwenye uchaguzi wa kama ni uchaguzi wa madiwani wanaotumika ni watendaji. Kwa ndio mara nyingi wana sehemu kubwa watendaji au watu kwenye ofisi ya mtendaji au watu kwenye ofisi ya mkurugenzi ndio wanaotumika kama yes.
Watu wa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri.
Ndio wanaotumika kama wasimamizi wa vituo au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi au wasimamizi wa uchaguzi.
Kwenye hii kesi ya hizi kata 43, wasimamizi hasa walikuwa wametokea wapi?
Wengi wao walikuwa ni watendaji wa kata.
Watendaji.
Yes. Ambao watumishi kimsingi wako kwenye ofisi ya mkurugenzi wa uchaguzi.
Watumishi.
Na ndio maana kimsingi mwisho wa siku msimamizi wa uchaguzi ambaye anafanya mchakato wote ule wa kama kurejesha fomu kama ambavyo leo tunakwenda kurejesha fomu, hata wakati wa uchaguzi wa kata huo.
Twende taratibu. Watendaji wa wanakuwa ni watendaji wa, yani huyu msimamizi mtendaji
Yes. Of course wa serikali ni ufuzi wa serikali, mtendaji wa kata ambaye ni mtumishi kwenye ofisi ya mkurugenzi.
wa kata ambaye bosi wake ni mkurugenzi wa halmashauri.
Mkurugenzi. Yes.
Kwa hiyo kuna wakati, kuna maeneo mkurugenzi mwenyewe anasimamia, kuna wakati watu wake wanakwenda wanasimamia.
Ni kweli kabisa.
Mkurugenzi ni nani? Mkurugenzi wa halmashauri ni mteule wa nani?
Accounting officer.
Mteule wa rais.
Wa president.
Yes. Na kwa safari hii tofauti na miaka mingine ambayo tulikuwa tumezoea huko nyuma kidogo, unakuta ofisi ya waziri mkuu inahusika moja kwa moja katika kuteua wakurugenzi, lakini safari hii mwenyewe umeona kwamba ilikuwa ni appointment moja kwa moja ya rais yeye mwenyewe amesimamia mchakato na amesema mwenyewe ame cross check mpaka kila kitu.
Okay. Sawa, hasa msimamizi anatakiwa atoke tume, ila tume walishasema kwamba uwezo wao kifedha ni mdogo.
Ndio. Tume mdogo. Sio uwezo wa kifedha. Ofisi haijawezeshwa kuwa taasisi kamili ya kuwa na wawakilishi mpaka kwenye hizo ngazi za chini ambazo zinafanya uchaguzi.
Nadhani ingekuwa hivyo kungekuwa na utofauti.
Kwa sababu hii ndio mojawapo ya masuala ya msingi ya tume kuwa huru. Kwa sababu mwisho wa siku tume, kwa sababu mojawapo ya vigezo ambavyo tunasema kwamba tume hii sio huru, kwa sababu inalazimika kutumia maofisa wa serikali ambao kimsingi hawawajibiki kwa tume moja kwa moja. Kwa sababu mkurugenzi bosi wake hawezi kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Mkurugenzi na bosi wake ambaye akimpatia maelekezo na bosi wake, ukumbuke kwamba mwisho wa siku bosi wake ni rais, na kwa utamaduni wa hapa rais ndio mwenyekiti wa mojawapo wa vyama ambavyo vinashindana kwenye uchaguzi. Kwa mwisho wa siku akitoa maelekezo bosi wake hawezi kumkatalia.
Lakini mamlaka ya uteuzi si ni hiyo hiyo moja?
Ndio.
Yaani kwamba taasisi tu zile ndo zinagawana, kuna mkono huu kuna mkono huu, lakini wote mamlaka yao wanatoa kwenye sehemu moja, sio?
Aha, sasa na pia kwenye debate hiyo unazungumzia sasa debate ambayo kila siku tunaisema kwamba uhuru wa tume unapaswa kuwa namna gani. Ndio maana tunasema siku zote kwamba kama rais hapa ambaye pia mwisho wa siku ni mwenyekiti wa chama fulani cha siasa, hapaswi hata kumteua huyo mkurugenzi wa tume ya uchaguzi.
Lakini
Tucholee, ndo nilichotaka kuuliza kwa Bwana Makene, tucholee picha au taswira ya tume huru ya uchaguzi mnayoweza Kupiga kura, mkawaambia wananchi nendeni nyumbani mkalale, na sisi tunakwenda kulala au tunakwenda kufanya massage.
Wanabaki mawakala tu.
Wanabaki mawakala tu pamoja na wasimamizi wa vituo na wanaohusika, mkaamini kwamba kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa sababu kuna nchi ambazo tumeona mfano kama Kenya walipiga sana kelele kuhusiana na tume huru na nini, kuna reforms zikafanyika, lakini mpaka leo mpaka kesho unaona vyama vya upinzani bado kuna sehemu vinaonyesha kutoridhishwa. Tucholee picha ambayo mnayo kwa maana ya opposition ya tume huu inayotakiwa kuwa huru inatakiwa iweje kimfumo na kimuundo?
Alright. Kabla sijaenda kwenye mtazamo wa opposition, na nitakupatia mimi pia experience, umetoa experience ya Kenya, mimi nitakupatia experience ya moja kwa nchi za Scandinavia ambazo niwahi kwenda wakati wa uchaguzi. Sawa. Ambao sasa hapo nazungumzia swala la culture au attitude. Hii ni swala muhimu sana. Kabla hatujazungumzia masuala ya taasisi na mifumo, lakini kuna swala la attitude ya watu wao wenyewe. Kama jamii, juzi nilikuwa nafikiri ulikuwa ni wewe umechora mahali fulani au kuna mtu mwingine alichora kwamba kama jamii, au nafikiri alikuwa ni someone Nick, nafikiri Nick aliandika comment mahali fulani kwamba kama jamii haiwezi kuzingatia maadili, maana pia hata wasanii ambao ni sehemu ya jamii hawatazingatia hayo maadili.
Maadili.
Hasa nchi kama za Scandinavia ambako mtu unaweza ukaacha mzigo wako mahali fulani, hata baada ya siku kadhaa ukaenda kwa ukuta uko pale pale, tofauti na hapa kwetu unaweza ukaacha kitu fulani baadaye baada ya dakika mbili tatu usikukute. Sasa ni sasa ile inaweza kushuka.
Sio mzigo tu tena iPad.
Kwa hiyo kule unaweza kufika kwenye kituo ukashangaa hakuna wakala kabisa kituoni. Hakuna wakala kabisa.
Nyakati za uchaguzi.
Na hakuna mtu anaboza kwamba eti kwamba siku utakuwa na kura zinaibiwa. Kwanza msemaji hata hawajui. Ukiambia kwamba kura zinaibiwa na kuuza kura zinaibiwaje? Kwa hiyo kwamba kuna swala la kabla tuzungumzie hata nani swala la muundo na ya nani kama ulivyoniuliza swala la muundo na hiyo taswira unayotaka, lakini pia kuna swala la attitude. Kwamba watu wetu wamekuzwa namna gani, huyo msimamizi wa uchaguzi amekuzwa katika mazingira namna gani, huyo mpigaji kura au wakala amekuzwa katika mazingira namna gani. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kwa sababu tuna kwamba kuna huo masuala ya ubinadamu, sisi tukaamua kuwekea mifumo sasa, mifumo sahihi ambayo unasema kwamba iwe sahihi kwa kiasi gani. Lakini angalau kuna elements kadhaa ambazo watu angalau zinakubalika kama ni standards. Sasa okay, tunaweza kuwa na standards zetu sisi wenyewe hapa, lakini pia kuna international standards ambazo zinakubali kwamba walau tume iweze kuonekana kwamba ni huru, kunapaswa kuwa na 1 2 3. Lakini moja wapo pia ambalo la msingi sana nilizungumzia hapo awali ni swala la appointment. Nani anamchagua huyo mtu ambaye mwisho wa siku atakuja kusema kwamba akishasema tu kwamba matokeo haya hapa, hakuna mtu mwingine atayahoji. Nani anamteua?
Kuna nchi ambazo Tumaini zimejaribu kufanya hivyo. Nimekutolea mfano Kenya, ingawa umeiruka, lakini bado wana complain.
Yes. Yeah, lakini
Mna case study ya nchi yote ya Kiafrika, tuzungumzie huku kwetu ukanda wa Afrika ambapo mazingira pia yanafanana fanana, ambapo mnawaangalia kama mfano kwamba hawa kweli wana tume huru ya uchaguzi.
Yes. Yes. Yeah, for sure. Ghana is doing very well. Ghana wamefikia watu ambao wana very transparent system ya uchaguzi.
Structure yao ya tume ikoje?
Sema.
Tusaidie elimu hapo.
Inakwenda mpaka chini kwamba angalau tume inaweza kuwa na watumishi ambao kwa very independent, kwamba tume hii haiteuliwi na rais au mwenyekiti fulani wa chama cha siasa. Tume hii iko very independent. Kama mwisho wa siku rais anaweza akapropose majina, lakini lazima kuwe na check and balance kwamba majina kisha propose yanakwenda mahali gani kuthibitishwa, lakini sio maana anaamua yeye kama yeye akikaa, hatujui kwamba kwa mfano leo nikikuuliza kwamba samahani sitaki kutaja majina ya watu hapa, lakini rais alitumia kigezo gani kumteua mkurugenzi wa uchaguzi alipo sasa hivi? Hakuna mtu ambaye anajua. Rais alitumia kigezo gani kuteua makamishna wa tume ya uchaguzi walioko sasa hivi? Hakuna mtu anayejua. Rais alitumia kigezo gani kumteua mwenyekiti wa tume? Kwa hiyo mfumo mzima wote ambao unasimamia uchaguzi wote, mwisho wa siku unakuta appointment inatokana kwa rais, ambaye nimekwambia pia rais huyo, for God's sake, ndio utamaduni wetu, imetokea kwamba ni mwenyekiti wa chama fulani cha siasa. It's obvious kwamba utegemee kwamba huyu mtu akija kutoa maelekezo ya kwamba unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki, hakuna mtu ambaye ataweza kupinga. Na kuna president moja ningependa kuizungumzia ambayo inatembea sana mitandaoni kwamba kuna wakati mwaka jana imetoa kauli ngumu sana kwamba hatutegemee kwamba wewe mkurugenzi tunakupatia mshahara na gari halafu ukafanya kinyume ambavyo kwa kutangaza matokeo ambayo yanawapatia ushindi wa upinzani.
Lakini
Kauli imetoka na mpaka leo haijawahi kukanushwa. Na sisi kati ya vitu ambavyo tulivisema wakati tuna launch ile issue zetu za kuhusu uchaguzi uliopita wakati wa 45, tulisema kwamba katika masuala ambayo kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa katiba, na mojawapo tumesikia kuna kauli imetolewa kwa wakurugenzi kwamba hatutegemei wewe tunakupatia mshahara na gari na nyumba alafu katangaze mtu wa upinzani ameshinda.
sasa mnakwenda kwenye hizi nani haya majimbo mawili, kwa sababu kwa hadithi uliotupa hapo maana yake ni kwamba hakuna kitakachobadilika, hamna kilichobadilika kwa majibu, kwa namna ambavyo unavyotuelezea hapa.
Ama hakuna kilichobadilika kwa mujibu wa maelezo yenu?
Mnakwendaje katika hizi chaguzi mbili?
Okay. Kwanza mwanzo nimesema kwamba Mwangu wetu wa kutoshiriki uchaguzi uliopita majimbo matatu ulikuwa ni mkubwa sana. Ulikuwa ni mkubwa sana, na ukubwa wake ungeweza kufiri kwa turnout ya wapiga kura. This is very sensitive.
Lakini Tumaini, mwisho wa siku unajua katika kanuni za kibinadamu, pamoja na kwamba kwenye somo la hisabati kuna sehemu ya kazi, lakini mwisho wa siku kwa maisha ya kawaida majibu ndio kitu cha msingi, matokeo.
Nani? Alright. So, yeah, lakini sasa Kipanya, kwenye siasa sio swala tu la kuwa na legal legitimacy. Political legitimacy inapaswa kuwa mbele zaidi. Uhalali wa kisiasa, watu wangapi?
Watu wanajua hivyo.
Hiyo watu wanajua. Watu wangapi, kwa mfano wewe ni mbunge. Watu wangapi wamekupigia kura out of the legislation inayofanyika? Hiyo ni kwa sababu, yani kwa mtu yote anapaswa ku click his or her minds kwamba nimepigiwa kura na watu wangapi, kati ya watu wangapi ambao wamejiandikisha. Where are those guys? Wengine wote kwamba hawakuwepo. Kwa hiyo ni swala la msingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwangu wetu wa juzi tuliopeleka kutoshiriki uchaguzi, wananchi waliuitika kwa sababu pia wananchi waliona kwamba hakuna sense of election here. So unaelewa?
Nini kingetokea kama na haya majimbo mawili pia msinge kwenda?
Kwa hiyo hakuna nini. Ngoja nitafika huko. Ngoja kwanza nijibu swali la awali. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwangu ni mkubwa. Na hapa karibuni wakati wakitangaza uchaguzi wa majimbo mawili na hizi kata nne, watu wa NEC, nafikiri makamu mwenyekiti jaji nani yule Mahmudu, kitu kama hicho. Nafikiri mahali fulani alizungumza, tuna kama wanamaanisha, lakini kuna mahali alizungumza kwamba wamewaandikia barua viongozi wa serikali, kwa maana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, but they should stay away kwenye mchakato wa uchaguzi, wasijihusishe na wasiingilie uchaguzi.
Wasijihusishe.
Sasa wamezungumza. Sasa weza kweli barua imeandikwa jambo jingine, lakini tunahisi kwamba inawezekana pia ikawa ni sehemu ya mwangwi wa maamuzi ambayo tuliyachukua kutofani, kwa sababu moja wapo masuala ambayo tuliyazungumza kwa kina sana kwamba kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana au kuingiliwa kwa kiasi kubwa sana kwa viongozi wa serikali, hasa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na kutumia mashineri zao zote, kwa maana nafasi zao zinaruhusu kuwa pia wenye viti wa kamati za ulinzi za mkoa na wilaya. Kwa hiyo wanaingia mashine zao zote kuharibu uchaguzi. Sio tu kusaidia uchaguzi ufanyike vizuri, no, kuharibu uchaguzi na kusaidia upande fulani ushinde. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama wameanza kuchukua hatua za namna hiyo, sio tunataka kuamini kwamba watabadilika, lakini tumesema kwamba haki yetu yote ambayo ni ya msingi kwenye uchaguzi tutaidai kwenye eneo la mapambano ya uchaguzi na sio vinginevyo, kwa sababu tunaamini kwamba njia ambayo tulifikiri ilikuwa ni ya busara sana ya kwamba yajadiliwe kwanza, tuyawekee mkakati wa pamoja kama taifa, imeshindikana. Kwa sababu ambao tulifikiri wana mamlaka ya kuchukua hatua ambayo hawajafanya. Sasa mfano hatuwezi kuendelea sisi chama cha siasa. Mwisho wa siku kushiriki uchaguzi ni mojawapo ya majukumu ya msingi sana ya chama chetu cha siasa.
Kwa hiyo tunarudi kule kwenye kanuni ambako nilikuuliza hatua ni zipi zinazotakiwa kuchukuliwa, kwa niambia kwamba mmeandika barua, lakini inapotokea sasa mkawa hamjajibiwa, ukiondoa kususa, nini kingine kinaweza kikafanyika?
Yes. Na mimi nizielezea hiyo.
Kuna taratibu zote za kwenda mahakamani kama mna ushahidi.
Yeah, of course. Yeah, kama sasa ndo kwa maana ya mantiki ya mchakato wa uchaguzi kama nilivyokuambia awali. Sasa kwa mfano hata kwenye uchaguzi uliopita zile kata 43, mojawapo masuala ambayo yalitufanya tushindwe kwenda kudai haki yetu ya iliyopotea mahakamani ni kwa sababu mawakala wetu walinyimwa zile fomu ambazo wangekuwa wamejaza ndio zinakupatia uhalali wa kisiasa kuweza hata kusikilizwa mahakamani. Kwa hizo fomu walinyimwa hata kuzijaza. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, wakati tukitangaza uamuzi ule pale College Hotel wa kutaka masuala haya yajadiliwe au vinginevyo basi sisi au uchaguzi usogezwe ili masuala haya yajadiliwe au vinginevyo sisi hatutashiriki. Tulisemaje? Na tutaendelea kutumia majukwaa mengine yote yaliyopo kudai swala kwanza haki, swala pili katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa kuna forum nyingi za kudai masuala haya. Kama ulivyosema wewe mwenyewe pia kuna forum moja wapo ni ya litigation, kwa maana ya kwenda mahakamani. Lakini forum nyingine pia iliyoko ni kama hii ambayo tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kampeni zinaanza kesho. Pia tutatumia forum hii kuonyesha umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na kwamba ni kwa nini wakati sasa ni mwafaka sana kwamba ule mchakato ambao uliminywa kwa namna yote ambao uliminywa na watawala wa katiba mpya unapaswa kurejeshwa. Sasa mwisho wa siku nimesema Kipanya kwamba sisi nimesema sisi hatupiganii Chadema ishinde uchaguzi.
Watu lazima waelewe hilo. Sio swala la Chadema ishinde au CCM ishinde. Tunataka ni kwamba mwisho wa siku mwananchi akienda kupiga kura, kwa sababu anaamini kwamba kura ndo, niseme kitu gani? Kura ndo mamlaka makubwa ya mwisho ambayo mwananchi anayo ya kuamua hatima yake, ama taifa au kwenye locality pale anapoishi. Kwa kura yake iheshimiwe, ihesabiwe kama kitu cha thamani, sio kama karatasi ya kawaida nyingine yote ile.
Mimi ni hebu tupitishe sehemu moja. Mimi kwa kifupi najua muda unaondoka, eh?
Kabisa.
Hebu tupitishe sehemu moja. Kwa sababu unajua wali tunaokuwa tuko huku nje. Hata mtu ambaye anapiga kura bado anakwenda na tumbukiza, anakwenda zake nyumbani au anakwenda shamba au anakwenda ofisini kwake.
Anaondoka.
Kwani kuna sanaa, yani kuna ni sehemu gani ambapo huwa inafanyika sanaa pale
Uchenjuaji.
mpaka kufikia watu kutaka kutafuta fomu namba 16? Yani hebu tupe elimu Tumaini ya wakala anaingia mpaka wapi? Wapi anafungiwa mlango kwa watu ambao hawajui. Hebu tuambie yani utaratibu uko vipi? Lile kura ikishapigwa inakuwaje? Yani kuna mtu anaweza akaja akasema sasa natakiwa hii niende nikamimine mafuta kidogo, nikachenjue chenjue. Yani nini kinatokea? Yani mazingaumbwe huwa yanatokea hatua ipi hasa mpaka kwa sababu yani mpaka ufikia hatua wakala anakuwa kapigwa kibao cha usoni bu, nipe namba 16 form. Yani nini kinaweza kikafanyika kuepusha form namba 16?
Alright. Next time tukiwa na time ya kutosha tutaweza kusoma kwa kina nani vifungu hivi kama nilivyosema vya kanuni ambazo zinasaidia nani sheria ya namba 5 ya vyama vya siasa kufanya kazi. Lakini ukizungumzia uchenjuaji, na bahati nzuri unafahamu sisi, mimi na nyewe tunashare taaluma moja, lakini mimi nimekuwa kwenye uwanja huu wa mapambano ya kisiasa, kwa hiyo nimekuwa katikati kabisa, kwa hiyo naelewa baadhi ya vitu. Sasa uchenjuaji kama unavyosema unaweza kufanyika any stage. Na ndio maana siku zote tunasema uchaguzi sio mchakato, sio tukio la siku moja. Ni mchakato. Ndio maana katika nchi ambazo watu walioendelea hakuna wakati ambapo eti kwamba mnaanza kukaa kuandikisha daftari la wapiga kura. Just an automation kwamba umefika miaka 18, system ina automize kwamba wewe tayari ni mpiga kura. You don't have to go somewhere uanze kujiandikisha, kwa sababu wao wanaamini nani uchaguzi ni continuation process kuanzia tu siku ya kwanza kuelekea mpaka huko itakuwa imeishia. Kwa hiyo kwa desturi zetu hizi uchakachaji unaweza kufika mahali popote pale. Kwa mfano, ukisoma kwenye kanuni hizi mawakala wanapaswa kuwepo wakati vifaa vya kupiga kura vinagawanywa.
Okay.
Wanapaswa kuvishuhudia. Kwa maana bana, haya ndio masanduku ambayo bana yanakwenda ile yanagawanywa.
Kutakuwa na masanduku 10 kwenye kata hii.
Yes, masanduku 10, yes. Sawa, kutakuwa na masanduku hapa, kutakuwa na daftari la wapiga kura ni ile hapa ambapo kila mmoja ataweza kupewa, ataweza
Aha.
Atahakiki.
kuhakiki. Na kimsingi kwenye kanuni inashauriwa kwamba ni vyema, ingawa vyama vina uhuru wa kuchagua mawakala mahali popote wanakotaka, lakini kanuni zinasema kwamba ni vyema kuwatoa maeneo yale yanayohusika ili waweze kuwatambua hata wapiga kura
Okay, yes. Wasiwe wageni mawakala.
wasio wageni, kwamba wewe unaweza lakini huyu hapana, huyu sio mkazi wa kata hii, tunajuana, wewe kwa fulani kwa fulani kwa fulani, kituo hiki tunafahamia, huyu sio wa kwetu.
Sio wa huku.
Kwa hiyo inazungumza vitu namna hiyo. Kwa hiyo sasa ninachozungumza ni kwamba katika mazingira ya kwetu mahali popote pale uchenjuaji unaweza kufanyika. Kwa mfano, juzi wakati kwenye hizo uchaguzi wa juzi wa kata 43 ambao tulisema kwamba haukuwa uchaguzi bali ulikuwa ni uchafuzi wa demokrasia, masanduku yameingizwa vituoni, mawakala wetu hawamo ndani ya vituo,
Lakini kanuni zinasema sasa ilikuwaje?
lazima wawepo, wamezuiwa. Ndio maana tukasema uchaguzi wa kata 43 inapaswa kuwa ni moja ya difference kubwa sana na namna ambavyo zoezi
Sema sasa hilo neno kuzuiwa hilo Tumaini, unajua na lenyewe linakuwa na ukakasi kwa sababu hapo wewe unasema wamezuiwa, lakini tuna uhakika gani kama walizuiwa?
Kwa mfano kesi kama ya nitatoa mfano mchezo, kesi kama ya Saranga na kesi ya kule kata za kule nani ya Arumeru, ambako baadaye tuliamua kabisa kuboycott uchaguzi wa zile kata tano zile, kwamba mkurugenzi, msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi anapaswa kuwaapisha mawakala.
Okay.
Awaapishe ili wawe na form na pia wapatie form za kuwatambulisha. Imefika wakati wa kuwaapisha, hataki kuwaapisha, anasema nitawaapisha muda fulani. Imefika muda huo anatafuta, anasema nitawaapisha muda fulani. Hapana, sina nini, hapana, nitawapisha muda fulani. Imefika mpaka usiku anasema nitawapisha muda fulani. Baadaye simu yake imezimwa, hapatikani. Kama ambavyo jana imetokea, ningependa kutumia very recent example. Jana imetokea kule Mwanza, kuna kata moja inafanya uchaguzi.
Sasa
Sawa, kwamba siku ya mwisho, siku ya kwenda kuchukua form, ofisi imefungwa, hayupo mtu wa kutoa form. Sio, unaelewa? Kwa hiyo imefika hatua Saranga pale mpaka saa 1 mpaka saa 2, saa 10 kwanza mkurugenzi anapatikana, baadaye simu yake kazimwa, hapatikani kabisa. Saa 1 imefika, vitu vinapaswa vifunguliwe. Saa 1, saa 2 imefika, hayupo, hapokei simu.
Kanuni inasemaje situation kama hiyo ikitokea ya kuanza unaona kabisa najisi inaanza, sijui kama neno sahihi nimetumia, kwamba taratibu zinaanza kukiukwa, yani huku huku mwanzoni
Yes, kuna jinsi.
Mnaweza kuchukua hatua gani?
unaweza ukachukua hatua gani?
Unajua Masudi na sisi kuna kitu kimoja. Kuna kitu inaitwa sasa si ndio tuseme nini? Kuna goodwill au kuna good faith au ni benefit of the doubt kwamba huamini kwamba jambo kama hili huyu mtu amepewa, amekasimishwa mamlakani, kwa sababu tunazungumzia institutions, hatuzungumzii watu. Kwamba tunaamini kwamba sawa watu ni sehemu ya institution, lakini tunaamini kwamba institution inapaswa kufanya kazi yake. Sisi tunapaswa kuwa na low down all the time kama ambavyo ina style.
Tunaaminiana manake
Yes, exactly. Hasa uamini kwamba kutakuwa na mtu, kumbe mtu ana hila ya kiwango hicho. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mpaka inafika saa 1, saa 2, saa 3 mawakala wetu hawako vituoni. Halafu msimamizi anaruhusu zoezi la kupiga kura liendelee wakati anajua kwamba hairuhusiwi kwamba kila mgombea anapaswa kuwa na wakala ndani ya kituo. Kila chama kinapaswa kuwa na wakala ndani ya kituo. Lakini imefanyika makusudi, mawakala chama fulani wameshaapishwa na wana kila kitu na credentials na wako kituoni. Alafu wakuta wako kituoni. Alafu zoezi la kupiga kura linaanza. Sasa alafu baadaye unaingizwa baada kama masaa 4 kama ilivyotokea kule Arumeru, baada ya masaa 4 mawakala ndio wakaruhusiwa kuingia vituoni. Sasa haujui nini kimeshatokea. Mahali fulani wakafanya tactic moja. Kwa mawakala wa vyama vyote kwanza wameingia vituoni, baadaye wakaondolewa wote with no reasons. Wote wakaondolewa vyama vyote. Baada ya 4 hours wakaambiwa rudini. Sisi hatuzungumzi pande
mawakala wote wa pande zote.
Kwa vyama vyote.
zote. Lakini sisi hatuzungumzii okay, sawa kama hata mawatoa vyama vingine, lakini sisi tunazungumzia kanuni kwamba mawakala wetu wanapaswa kuwa vituoni wakati kwa sababu walivyoondolewa zoezi la kupiga kura likawa linaendelea.
Sasa mimi hapo muda hautoshi Tumaini, lakini yani kitu ambacho hakiniingia akilini kwamba kama unajua watu wanakiuka, sasa wewe nawe unanyanyuka vipi?
Unaelewa? Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba
Na wewe unajua kabisa kwamba sitakiwi kutoka humu ndani. Anyway, maana yake basi tunamalizia mazungumzo yetu. Maana yake basi hamna uchaguzi ambao mtakuja kushinda.
Ya,
Ndo maana picha unayotupa.
wakati fulani nani pia aliamini hivyo kwamba atashinda chaguzi zote, Rais Moi na KANU yake. Aliamini hivyo kwamba atashinda chaguzi zote kwa sababu alifikiri ni profesa wa siasa za mizengo namna hii. Lakini mwisho wa siku najua ni kilichotokea. Kwa maana nikasema safari hii kwa sababu tuliamini tumefanya call ya muhimu sana kwa taifa kwamba watu wanastahili, na tuliamini kwamba taifa mara mwisho wakati mwingine huwa tunafikia nani maamuzi makubwa kwa consensus. Kwa watu wangekutana wakajadili kwamba kuna masuala ya msingi ya kujadili hapa. Sasa wenye tuliamini watu watakuwa na busara namna hiyo. Sasa hawajaiona. Kwa hiyo tunasema no. Tutakwenda kupigania haki yetu ya kimsingi ya kikatiba ya uchaguzi, ama tunashinda au tunashindwa, lakini tutapigania haki yetu ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchaguzi ambako mwisho wa siku mpiga kura na kura yake wataheshimiwa kwenye mapambano ya kwenye uwanja wa mapambano.
Hii bana, hii Siza tumalize.
Tumalize, ni pana
Mimi ushauri wangu kwa vyama vya siasa hasa vya upinzani, kwa sababu niliuona mtiti wa Mheshimiwa Meya.
Alioletwa akiwa naibu meya.
Meya wa juzi, uchaguzi wa juzi watu kushikana mashati na nani. Yeah.
Ewa.
Naibu meya yule.
Basi tafuteni vipande vya watu ndio viwe mawakala.
Mabouncer.
Ndio maana nimesema
Yani maana yangu ni kwamba unajua nini, ngoja nikwambie Tumaini, yani simaanishi tu vipande vya watu kwa maana ya kimwili, lakini mimi najua ndani ya hivi vyama kuna watu ambao pia wanatisha. Umenipata?
Yes.
Sema sasa labda ile kanuni ya kusema kwamba mawakala lazima watoke eneo lile ndio itawazuia.
Naelewa. No.
Sababu kuna sehemu
Hailazimishi.
Sio lazima.
nyingine, kuna
Sio lazima.
Unaweza
Yes.
sehemu ana kwenye
ukamtoa wakala
Exactly.
yani
Manzese akaenda
Yes.
kuna sehemu atasimama Mbowe.
kusimamia Sia.
Yeah.
Sawa.
For sure.
Kuna sehemu atasimama Tumaini. Kuna sehemu atasimama Lema. Yaani kwa mawakala wanakuwa wangapi kwa mfano kwenye udiwani?
Kila chama kinachohusika na kila mgombea aliko pale anapaswa kuwa na wakala.
Na wakala mmoja.
Yeah.
Mbona mko wengi?
Watatosha. Vipande kwa maana hawa.
Lakini usisahau, okay, ndio maana nikasema
No, no, vipande kwa hapa. Kwa sababu najua wakati mwingine pia
Watu wanaomaanisha wana uwezo wa kujisimamia kwamba bwana
wanaweza kusimamia kwamba wewe
yeah.
utaratibu umekaa hivi.
Yes.
Unanipeleka wapi saa hizi? Kwa sababu unajua mimi siamini kama watu wanashikiwa bastola.
Mimi natakiwa kuwa hapa.
Mimi naamini watu wanazidiana tu kwamba hebu ngoja, kwa mujibu wa ibara ya 68 256 ya mwaka 70,
No, lakini kuna hapana, kuna
Tupishe kidogo.
hebu nyanyuka kidogo. Ananyanyuka. Lakini Tumaini, wewe mtu hawezi kukunyanyua kizembezembe.
Yeah, of course for sure. Lakini kuna instance ya nani ya pale Saranga ambako meya wetu alikuwa ni wakala wa majumuisho makuu ya mwisho. Amekamatwa kabla hajafika kwenye majumuisho. Kuna instance kama ya kule Mlimba kule Sofia ambako mbunge wetu alikuwa wakala mkuu yuko kituoni na tumeshashinda. Akaja akamatwa ndani ya kituo kwa nguvu na mabomu yakapigwa.
Acha itokee hiyo, ikitokea hiyo wananchi wanaona angalau, lakini zile nyingine zikipita kimya kimya tunakosa ushahidi kwamba mlionewa.
Yes, yeah, of course.
Kabisa.
Ni kweli.
Mwisho kwa kumalizia, Tumaini, matarajio yenu ni nini kwenye uchaguzi mdogo unaofuata wa Kinondoni na Sinza?
Yeah. Tuna matarajio makubwa sana na kama nilivyosema awali kwamba tayari tumeshaka kamati kuu imejadili kwa kina sana, imeweka mikakati na mipango kwenda kushiriki na kushinda uchaguzi, na sasa ndio maana tukasema haki zetu za msingi ambazo tunapaswa kuzitumia tuweze kushinda uchaguzi tutazipigania kuzidai tukiwa kwenye eneo la mapambano. Lakini swala la msingi ambalo ningependa kumalizia ni kwamba nilisema hapo awali kidogo, nikasema kwenye siasa haitoshi tu kuwa na legal legitimacy. Kwa maana kwamba sherehe okay, mtu ameshatangaza matokeo na hawezi kuhojiwa mahali popote pale, basi ameshakuwa mshindi. Swala la msingi la siasa ambapo tuliamini kiongozi wetu mwenye utashi na uwezo na kweli ana nia thabiti ya kutumikia taifa lake, anapaswa kuongozwa na utashi unaoongozwa na uhalali wa kisiasa, kwamba watu wangapi wamekupigia kura, kwa maana kwamba kweli una idadi ya watu nyuma ambao wanakusupport na kuunga mkono, kwa sababu wanakuhitaji watumikie. Lakini kama uhalali tu wa kisiasa kwamba ukishatangaza matokeo polisi watapiga mabomu, mabadilisha matokeo, nafikiri utamaduni ambao sitaki kusema utamaduni sitaki kusema nani wa kishenzi, lakini utamaduni wa ovyo. Ndio maana tukasema hatutaki kuendelea kuwa na uchafuzi wa siasa. Ndio maana nikasema sana kwamba lengo sio kwamba sisi tushinde. Lengo ni kwamba mwisho wa siku kura ithaminiwe na mpiga kura athaminiwe.
Tumaini, tunakushukuru sana.
Asante sana. Tunakushukuru sana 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 Tumaini.
Siza, unajua wakati unamalizia unatuondosha, niliona ile story juzi, sijui kama ilikuwa ni kweli.
Ipi?
South Africa, jeshi la South Africa lilikataa kukaguliwa na rais wa Kenya. Kwa hiyo hiyo ya kukosekana kwa
Kwenye ziara yake ya juzi ya
Political legitimacy.
legitimacy ya kwamba yani kama vile wewe kama ulijiweka tu wewe mwenyewe.
kuna baadaye tutazungumza na Musita kutoka Nairobi.
Jeshi limekataa kukaguliwa, ifuatilie
Tutamuuliza hiyo.
Tumuulizie hiyo kitu, yes.
Atatusaidia kupata ufafanuzi. Asante sana Tumaini kwa muda wako na kwa ufafanuzi mzuri ambao umetupatia.
Nawashukuru sana. Shukrani. Shukrani.
Huyo ni Tumaini Makene ambaye yeye ni mkuu wa idara ya mawasiliano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bado tuna mgeni mwingine, bado tuna story kubwa kwenye Clouds 360. Keep watching.